Maji, karibu kwa za spoti ya Darubini ya Channel 1 ambapo timu ya taifa ya Ndondi almaarufu Hit Squad ilijinyakulia nishani 13, moja ya dhahabu, tano za fedha na saba za shaba, huku mashindano ya kanda ya tatu yakikamilika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hit Squad ilitumia michuano hiyo kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki na kuwathmini baadhi ya mabondia wanaochipuka.
Elly Ajowi ambaye alijumuishwa kwenye kikosi cha Kenya cha michezo ya Olimpiki hivi majuzi alishindia Kenya nishani ya dhahabu katika uzani wa super heavy. Kenya ilijinyakulia nishani tano za fedha kupitia kwa mabondia Nick Okoth, David Karanja, Boniface Mugunde, Joshua Wasike na Christine Ongare. Stacy Ayoma, Cosby Ouma na Edwin Okongo ni baadhi ya mabondia walionyakua nishani za shaba, huku timu ya taifa ikijinyakulia jumla nishani 13.
Kucheza na wote nimegain experience kwa zile unapigongo unatoka hujui huyu anapiga aje, so nimefeel power zao na experience ya kila inchi yenye nimekutana nayo.
Mkufunzi wa kikosi hicho cha Kenya Musa Benjamin anatumia mashindano ya Ndondi kutathmini maandalizi ya mabondia Nick Okoth, Elly Ajowi, Elizabeth Akinyi na Christine Ongare waliojinyakulia tiketi za kushiriki kwenye michezo ya Olimpiki mjini Tokyo, Japan, pamoja na kutathmini uwezo wa mabondia wanaochipuka.
Tumeweza kumaliza mashindano haya vizuri kwa hali nzuri ya afya, hata ingawa tuko na majeraha kidogo, wachezaji wamepata majeraha kidogo kidogo, lakini hiyo ni hali ya mchezo.
Awali kikosi hicho kilitarajia kunyakulia nishani zaidi za Olimpiki katika mashindano ya kufuzu nchini Ufaransa, lakini michuano hii ikafutiliwa mbali baada ya kamati ya kuandaa Olimpiki mjini Tokyo kukiri kuwa hakuna muda wa kutosha wa kuandaa mashindano zaidi ya kufuzu. Kikosi hicho cha Kenya kimekuwa mazoezini tangu mwishoni mwa mwaka jana baada ya serikali kuruhusu timu za taifa kurejea mazoezini baada ya miezi kadhaa ya kusitishwa kwa shughuli za kawaida kufuatia kuchipuka kwa virusi vya korona. Karanja David, Darubini Michezo.